Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashehe, mnanisikia?
Eh, tunasikia.
Tunakusikia.
Alhamdulillah.
Nasikika shehe, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake akaweza kutukutanisha tena hivi leo katika darsa zetu hizi tunazokutana kila Alhamisi. Alhamdulillah, na kama ambavyo unavyofahamu kwa takriban miaka mitatu darsa letu hili tunalifanya online sasa hivi, na tumejisahau. Tukumbushane, tukimaliza hili darsa kuirenew license yetu, kwa sababu tulilipia mwaka jana, nadhani tulilipia mwezi wa 4, kwa hiyo mwezi wa 3 ikawa imesha expire. Kwa hiyo inaonekana ndio maana tumeshindwa kutumia ile link yetu. Kwa hiyo tutakumbushana namna gani ya kurenew. Gharama yake nadhani inakuwa kwenye around kama 200,000 hivi, nadhani kama hivyo. Leo katika darsa yetu hii tutakumbushana madha nataallam fi madrasati Ramadhan, au tunajifundisha nini katika mwezi wa Ramadhani, msingi maandalizi ya kuipokea Ramadhani na namna ambavyo tunavyotakiwa kuipokea na kuichukua Ramadhani na tunavyotakiwa kuishi katika mwezi wa Ramadhani ili yale matunda yanayostahiki tuweze kuyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahimiza masahaba zake kila inapofika mwezi wa Shaabani kwa kuwaambia, kad jaakum shahru mubarak, unawajia mwezi wenye baraka, mwezi wa mtukufu unawajia, na kuwahimiza kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tunakumbushana kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunavyotakiwa kuwa, tunavyotakiwa kuishi ili tuweze kupata yale matunda halisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuyapate. Na katika mwezi huu wa Ramadhani, katika namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka, tutaona kuna natija mbalimbali zinazopatikana, kuna mafundisho mbalimbali yanayopatikana. Miongoni mwa mafundisho yanayopatikana na fundisho kubwa kabisa katika mwezi huu wa Ramadhani na lengo kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupatikana takwa. Kupatikana takwa ni ndio lengo haswa la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Somo Ramadhani, funga ya Ramadhani, min a'zami asbabi, ni katika sababu kubwa kabisa zakatu nafsi, ya kuitakasa nafsi, wa ruhu na roho. Faman swamahu imanan wa ihtisaba, yule ambaye anayefunga Ramadhani akiwa na imani wa ihtisaba, na kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana amefanya kwa ikhlasi lillahi, kwa ajili ya kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametoa amri na yeye akatekeleza amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu anakuwa zakati nafsahu, anakuwa ameisafisha nafsi yake, wa tabat, na ameipendezesha nafsi yake, fatasamat ani radhail wal maasi, na ameizuia kulingana na mambo duni na maasi. Fazakati nufusu wa taharatuha, kuitaharisha, kuisafisha na kuitaharisha nafsi, wahidatu min a'zami maqasidi sawmi Ramadhani, ni moja katika makusudio makubwa ya funga ya Ramadhani. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyama, imefaradhishwa kwenu ninyi funga ya mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa imefaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa wamekuja kabla yenu ninyi. Sababu ya kufanya hivyo, la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Mufasirina mbalimbali, mufasirina wanachuoni, mashaikhi, waalimu zetu wametufundisha Kwa kutuambia kad dhakara Allahu ta'ala lisawmi hadhihi alfaidatu alazima, ametaja Allah subhanahu wa ta'ala wafunga kupatikana faida hii kubwa, almuhtawiyatu ala fawaidi kathiratun, ambayo inakusanya faida nyingi kabisa, ambayo faida yenyewe ni hii la'allakum tattaqun, liyakuna siyam, ili iwe funga wasilatun, iwe ni njia lakum, kwenu ninyi, ila husuli taqwa, iwe ni njia na nyanja ya kupata ucha Mungu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka funga kama wasilatun ila husuli taqwa, ni wasila wa kupatikana ucha Mungu. Tunatakiwa kuwa wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya mbalimbali, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi wale ambao mlioamini, mkimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala atawafanyeni, atawapa upambanuzi wa kuweza kuijua haki na batili na kuweza kusimama katika msimamo uliokuwa wa sawa sawa na zingine. Kwa hiyo utaona funga Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kuwa ni wasila mkubwa kabisa wa kupatikana ucha Mungu kwetu sisi. Walitakuna bisiyami minal muttaqin, na ili yule mfungaji awe katika wacha Mungu, aingie katika wacha Mungu. Kwa sababu hayo, wadhalika anna taqwa, kwa sababu ucha Mungu ni jina linalokusanya mtu kuwa anachukua tahadhari na kujiepusha kila lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza na alipendi, na anakuwa yeye yuko na kila lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analolipenda na kuliridhia. Kwa hiyo fasiyamu huwa tariqul a'zam, funga ni njia kubwa kabisa lihusuli hadhihi alghayatu aljalila, ya kupatikana hili lengo lilokuwa tukufu, allati tusalu alabdi, ambalo linamfikisha mja ila saadati wal falah, linamfikisha mja katika wema na kufaulu. Kwa hiyo kwa funga mtu anafanikiwa kuweza kuwa amefaulu na kuwa mtu mwema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fa inna as-saima yataqarrabu ila Allah. Kwa nini anakuwa hivyo? Kwa sababu mfungaji anajikurubisha kwa Allah bitarki ma tashahihi nafsihi, kwa kuyaacha yale ambayo yanatamaniwa na nafsi yake, tena yaliyokuwa ya halali, yaliyokuruhusa, ameyatafuta yeye mwenyewe kwa gharama zake na ameyagharamikia, yaliyokuwa mazuri kama vyakula vyenye kupendeza, kama mke au mume aliyemwandaa, aliyekubaliana na kuishi katika namna hayo, lakini wakayaacha min tuami wa sharabi, katika vyakula na vinywaji, watawabiha, na vyote vinavyoambatana na hayo. Anafanya hivyo, anayaacha yale ambayo yeye anayapenda na kuyaridhia na pengine kuyatamani. Na katika miji kama yetu hii unakutana na mtu anakusogezea pengine juisi iliyoandaliwa vizuri au pendeza maksudi, lakini yote hayo unayaacha takdiman limahabbati llahi ala mahabbati nafsi, hali ya kuitanguliza mtu mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha mapenzi yake akayaweka nyuma, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, ama yule ambaye atakayekuwa anaogopa hali itakavyokuwa, atakavyosimamishwa mbele ya Mola wake, wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi yake na matamanio yake, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, akayaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika ya mtu huyo pepo yake inakuwa ndio makazi yake na mafikio yake. Kwa hiyo ucha Mungu unapatikana kwa sababu miongoni mwa funga na kutimia kwa funga ni mtu kuyaacha matashhihi nafsi, yale ambayo yanayotamaniwa na nafsi yake, min tuamin wa sharabin, katika vyakula na vinywaji na mambo mengine mbalimbali ambayo yeye angekuwa anayatamani na pengine anayo ruhusa ya kuyatumia kama hivyo vyakula na kadhalika. Kwa hiyo anayaacha hayo kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika sura ya namna hii kunakuwa mtu anaingia katika daraja la uchamungu. Lakini pia kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, ina maana tunakuwa tunatakiwa tujiandae kuipokea Ramadhani ili tulipate lengo hili, tulipate lengo hili la kufikia level ya uchamungu, ambalo kufikia uchamungu ni kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo kama mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani ameweza kuyaacha yaliyokuwa ya halali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini basi katika miezi mingine ashindwe kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, ameyaharamisha? Huyu basi atakayekuwa amefunga funga ya sawa sawa, akayaacha yaliyokuwa ya halali iliyokuwa ruhusa kwake ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sababu tu amri na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaacha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii inategemewa katika miezi mingine yale aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa mimbabi aula kwa yeye kuweza kuyaacha makatazo hayo. Lakini pia katika jumla vitu ambavyo tunavyokuwa tunavyojiandaa na mwezi wa Ramadhani na mafundisho tunayoyapata katika mwezi wa Ramadhani, qiyamul layl, kusimama usiku. Tarahu hirisan ala alqiyami bi salati tarawihi wa salati alwitri wa salati tahajjud. Watu wanakuwa na pupa na hima ya kuweza kusimama katika mwezi wa Ramadhani kutekeleza ibada ya swala ya tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atakayesimama ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akauacha usingizi wake, akaacha kitanda chake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anakuwa yeye amesamehewa yale ambayo yaliyotangulia katika makosa yake. Kwa hiyo faqiyamu Ramadhani, kusimama katika mwezi wa Ramadhani, allamahu alharsu ala alqiyami ba'da Ramadhani, mtu akaweza kusimama ndani ya mwezi wa Ramadhani, akasimama akatekeleza kufunga, kutekeleza swala ya tarawih ambayo ni sunna wala sio faradhi, inakuwa kwake yeye ni mbabi aula,
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ipi mko wangu?
inakuwa ni bora kwake yeye kuweza kutekeleza kusimama katika miezi mingine.
96.
Falqiyamu fi Ramadhani wa fi ghairihi sharafu lmumin, kusimama katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine ndio utukufu wa Muislamu na heshima na hadhi ya Muislamu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan, usiku usimame upate muda wa kufanya juhudi ya kutekeleza ibada za sunna, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ili Mola wako aweze kufikisha katika daraja iliyokuwa ya hadhi ya juu kabisa tena yenye kuhimidiwa. Kwa hiyo katika mwezi wa Ramadhani tunatakiwa kuwa na pupa na hima ya kutekeleza ibada ya kusimama usiku. Kusimama usiku mwezi wa Ramadhani tutatufanya sisi kutupa chachu ya kuweza kusimama katika miezi mingine vile vile, kwa sababu kuamka usiku sio Ramadhani tu, bali hata katika miezi mingine kupo. Lakini mwezi wa Ramadhani umekuwa mashuhuri zaidi na watu wanafanya hima. Kwa hiyo inategemewa watu wakijiandaa katika maandalizi yetu pamoja na maandalizi mengine, basi ni kujiandaa kuweza kusimama usiku wa mwezi wa Ramadhani katika kila siku katika siku 30 au 29 kwa kadiri ambavyo Allah atakavyokuwa anaujalia. Lakini pia jambo lingine ambalo tunakuwa tuna hima nalo katika mwezi wa Ramadhani ambalo watu tunatakiwa tujiandae, tadabburul Qur'an, kuzingatia na kuitafakari hii Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni jambo muhimu kabisa ambalo linatakiwa kuzingatiwa na kutafakariwa na kufanyiwa kazi. Kitabun anzalnahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitabun, hii Qur'ani ni kitabun anzalnahu ilaika mubarak, tulichokiteremsha kwako wewe chenye baraka, liyadabbaru bihi ayati, ili watu wazingatie aya zilizopo katika kitabu hiki, waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kuonyeka wale wenye akili. Kwa hiyo Qur'ani imekuja watu watafakari, watu wazingatie, wapate mafundisho hii Qur'ani namna gani, kama ambavyo katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi watu hawa hawazingatii hii Qur'ani, ama ala qulubin akfaluha, au katika nyoyo zao kuna makufuli. Kwa hiyo yale makufuli tuliyoyaweka katika nyoyo zetu tuyafungue katika mwezi huu wa Ramadhani, ili Qur'ani iweze kuingia, na ikiingia Ramadhani iweze kuendelea kuingia katika miezi mingine, kufungua makufuli. Na kufuli nyingi zipo za namna nyingi. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun, zimeingia kutu katika nyoyo zao katika yale waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo kufuli zinaingia katika nyoyo kulingana na matendo ambayo watu wanayoyafanya yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapofanya doa moja, kosa moja ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi, basi unatia doa jeusi katika moyo wako. Kadiri unavyofanya linaongezeka Na kadri linavyoenda linaongezeka mpaka mwisho sasa ule moyo unakuwa umeshakuwa ususuavu, hauwezi kusikia na hauelewi. Kwa hiyo tunatakiwa kujiandaa kuielewa Qur'an, kuipokea Qur'an na kuzingatia juu ya hii Qur'an. Na ndio maana utakuta katika mwezi wa Ramadhani darasa nyingi sana zinasimamishwa, darasa zote inabakia darasa kubwa ni darasa la kufundishana watu kuifahamu Qur'an, kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imekuwa imeshuka. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, hivi ndivyo namna inavyokuwa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatadarasu maa Jibril alaihi salam fi kulli Ramadhani, kila mwezi wa Ramadhani Jibril alaihi salam alikuwa anateremka kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani ambayo yani mwaka ule wa mwisho, Jibril alaihi salam aliteremka mara mbili, akawa wanatafakari, yani anadurusu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaidurusu ile Qur'ani mbele ya mwalimu wake Jibril alaihi salam. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa najitahidi antajtahida, tufanye jitihada kubwa fi tilawati Ramadhani, kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, wafahamu maanihi na kuifahamu maana yake na kuzingatia, na pia tuendelee kuishi katika maisha ya namna hiyo, tusije tukaihama katika miezi mingine, kawa katika wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalalamikia katika Suratul Furqan, wakala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kwa hiyo ala kulli hali tunatakiwa tudumu mudawamatu litadabburi alqur'ani, kudumu na kutafakari na kuzingatia hii Qur'ani, na kudumu ala tilawatihi, kuisoma, lakini pia watakhalluqu bi akhlaqi, na kujipamba kwa tabia zake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama suila, kama alivyoulizwa Bibi Aisha, suilat, alivyoulizwa Bibi Aisha radhiyallahu anha an khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, fajabat Bibi Ummul Mu'minin, akajibu kana khulquhu alquran, tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Ukitaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi iangalie ile Qur'ani, Qur'ani namna ilivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho ninyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanatun, mnacho kiigizo chema. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu ilikuwa khulquhu alqur'ani, ilikuwa tabia yake Qur'ani, basi sisi tuifahamu Qur'ani, tuzingatie na tujipambe kwa tabia ya Qur'ani, tuishi kwa maisha ya Qur'ani, tutembee kifua mbele kwa maisha ya Qur'ani namna gani inavyotuelekeza. Kwa hiyo hii ni moja katika jumla ya yale yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tuweke hima, tufanye hima, tuandae sisi wenyewe, watoto wetu, vijana wetu, wake zetu, dada zetu na mama zetu. Mara nyingi dada zetu na mama zetu na wake zetu wanakuwa nyuma sana katika kutekeleza baadhi ya ibada kama hizi, kutafakari na kuzingatia Qur'ani, wakajiona kama wao hawahusiki, bali wao wanahusika na wanastahiki vile vile kama walivyo watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Hii Qur'ani la dhikrun laka, ni ukumbusho, ni mawaidha kwako wewe, ni maelekezo kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kwako tu, walikaumika, na kwa watu wako. Lililo kubwa zaidi, wasawfa tusalun, mtakuja kuulizwa juu ya hii Qur'ani. Utaulizwa juu ya hii Qur'ani, uliishi vipi Qur'ani, ulidumu nayo vipi Qur'ani? Hata pale anapozikwa mtu kaburini, mashaikh zetu kuna maneno wanamwambia katika jumla ambayo watu wanamwambia maswali wanayomwambia, wanamwambia fa idha sa'alaka man ma imamuka, wakikuuliza imamu wako ni nani, basi unatakiwa kusema al-Qur'anu imami, Qur'ani ndio imamu wangu. Lakini Qur'ani alikuwa imamu wako vipi hapa duniani wakati Qur'ani umeipa kisogo, ushughuliki nayo kabisa? Qur'ani atakuwa imamu wako ukiitanguliza, atakuwa uweke mbele, ikuamulie, ikuelekeze na ikufahamishe kila kitu kile kinachokuelekeza Qur'ani. Ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tunakuwa tunajiandaa katika tujiandae kwa ajili ya kuipokea mwezi wa Ramadhani. Katika jumla ya maandalizi yake ni suala zima la kuisoma, kuifahamu, kuzingatia, lakini pia kutafakari juu ya Qur'ani na kuishi katika maisha ya Qur'ani. Lakini pia katika jumla ya darasa tunalolipata katika mwezi wa Ramadhani, as-sabru. Mwezi wa Ramadhani tunapata fundisho kubwa la subira. Fa Ramadhanu shahru sabri, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa uvumilivu. Lidhalika kana madaruhu ala habs shahawati, Kuacha, unafunga matamanio yako, albatni ya tumbo, walfarji na utupu, na mengine mengi kabisa ambayo muumini anakuwa ameacha. Yahbisu lmumini swaimu nafsahu, anaifunga na kuiziwia muumini nafsi yake anil mukhalafati, na mengi yanayokwenda kinyume na mafundisho na maelekezo ya Uislamu. Kwa nini anafanya hivyo? Hifdhan ala saumihi, kwa ajili ya kuhifadhi na kuitunza funga yake. Imanan wa ihtisaba, anayafanya hayo yote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kutegemea atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yanalu bisabrihi ajra saimina, mpaka aweze kupata kwa uvumilivu wake na subira yake malipo ya wenye kufunga, na kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba wale wenye kufunga wanapata malipo yaliyokuwa makubwa. Inna Allaha faradha alaykum siyama Ramadhani, hakika ya Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwenu nyinyi funga ya Ramadhani. Wasannat lakum qiyamahu, na ameweka sunna kusimama katika mwezi wa Ramadhani. Faman swamahu wa qamahu imanan wa ihtisaba, atakayefunga akasimama usiku kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kharaja min dhunubi kayaumi waladatuhu ummuhu, anakuwa ametoka katika makosa yake, anakuwa ametoka katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa makosa yake yote yamefutwa, kana kwamba ndo kwanza amezaliwa na mama yake. Haya yote ni malipo ambayo mtu anayapata kwa uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu na subira anayokuwa nayo ile ya kujiziwia na mabaya na machafu na mengi ambayo yote yanayokengeuka na yanaweza yakabatilisha funga, basi mtu anapata somo la subira ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasta'inu bisabri wassalat. Bali pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika watu wote duniani wamekula hasara ila wale waliojipamba na mambo manne: al-imanu billahi wal amalu salihi watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Wakahusiana katika juu ya uvumilivu, wakahusiana pia na mambo ya haki, lakini pia wanasubira katika hayo. Kwa hiyo subira inapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Subira, mtu akaweza kuvumilia kuyaacha yaliyokuwa ya halali ndani ya mwezi wa Ramadhani, inatosha kabisa, ni fundisho tosha kabisa kwako yeye kuweza kuwa na subira ya kuweza kuyaacha mengi mabaya, lakini pia kuwa na subira juu ya yale atakayohukumu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kuumiza, kama vile kuondokewa na vipenzi wake, kufiwa na wazee wake na mke wake na mumewe mtu na dada zake na watoto wake, akaweza kuvumilia, basi inakuwa amepata fundisho hili katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia almujahada, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupambana. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupambana. Min ablaghi durusi allati nataallamuha min madrasati Ramadhani, katika jumla ya madarasa bora kabisa tunayojifundisha mwezi wa Ramadhani ni aljuhd, ni mapambano, kupambana, kwa sababu mwezi, ili funga yako iweze kuwa sawa sawa, lazima upambane, uilinde. Na kama mijini hapa, kama hapa Dar es Salaam, kuna mambo mengi ambayo kidogo tu unaweza ukajikuta funga yako hamna kitu. Kwa hiyo unapambana na shaitani. Faswaimu tila shahr Ramadhani, mfungaji mwezi muda mrefu mwezi wa Ramadhani, yakunu fi jihadi ma nafsihi wa ma hawahu. Kwanza anapambana na nafsi yake, lakini pia anapambana na matashi yake, kwa sababu mpaka ukaingia katika funga ya sawa sawa lazima upambane na nafsi, sababu nafsi inakuelekeza kwamba anakuona nani wewe, unaweza ukajificha ukafanya unalotaka kulifanya, hakuna anayekuona wala anayekujua. Lakini pia unapambana na matashi yako, wa ma shaitani, unapambana na shaitani na kila aina ya vishawishi ambavyo shaitani ambavyo anavyokuja navyo. Kwa hiyo unakuwa umepambana navyo vile vile. Kwa hiyo tunapata fundisho la kuwa na uwezo wa kupambana na kupambana na shaitani, kupambana na nafsi, kupambana na matamanio, kupambana ili funga yako iweze kukaa katika hali iliyokuwa ya sawa sawa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Nuaim anasema afdalul jihad an tujahida nafsaka wa hawaka fi dhati llahi azza wa jalla. Mapambano bora kabisa ni kupambana na nafsi yako na kupambana na matashi yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani tunapambana, tunatakiwa tupambane kweli kweli ili funga zetu ziwe sawa sawa, kwa sababu inawezekana tukawa tunafunga lakini ikawa tunashindana njaa tuna hivi bila kupambana. Lakini pia al-akhlaqu fi Ramadhani, salamatul lisan, unakuwa ulimi wako umesalimika na machafu na mabaya, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiyamu junnat, funga ni kinga. Fa idha kana yawmu sawmu ahadikum, ikiwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asifanye machafu, wala yadhkhab, wala asifanye zogo, asiongee maneno machafu wala maneno mabaya. Wa kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema katika riwaya nyingine, laisa siyamu yani taami wa sharabi, funga si kuacha kula na kunywa tu, wa innama min al-laghwi warrafath, funga ni kuacha upuuzi na machafu na kila aina ya mabalaa.
Kwa hiyo ndio maana tukasema mapambano ni makubwa sana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae kupambana na nafsi zetu na matamanio yetu na shaitani na kila aina shaitani. Wapo mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu, wote tunatakiwa tupambane nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yadaa qaula zuri wal amalu bihi, asiacha maneno machafu na vitendo vichafu, wal jahlu, na mambo ya kijinga na ya kipuuzi. Falaisa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mungu hana haja naye mtu akaacha kula na kunywa. Unaacha kula na kunywa, unatukana na watu, unasengenya watu, unawadhulumu watu, unafanya mambo machafu, unafanya mambo mabaya, unashiriki katika mambo maovu. Mwenyezi Mungu anasema katika jumla ya sifa za watu wema, wa idha marru billaghwi marru kirama, wakipita sehemu zenye mambo ya kipuuzi wanapita kwa tahadhari za hali ya juu. Kwa hiyo mambo ya kipuuzi yote unatakiwa kujitahadhari nayo. Upuuzi kila mtu anaujua huu ni upuuzi. Kila mwanadamu mwenye maumbile, mwenye akili iliyoko ya sawa sawa na salama, anajua upuuzi ni kitu gani. Kwa hiyo ni lazima kujiepusha na upuuzi na ujinga na yale yaliyokuwa mabovu na mabaya. Haya yote yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ala kulli hali, leo tumeonelea tuyaguse hayo, lakini tumalizie sehemu ya mwisho kabisa, al-afu wal-hilm, upole na usamehevu. Upole na usamehevu ni katika jumla ya vitu muhimu kabisa. Fa Ramadhanu shahru rahmati wal ghufrani, mwezi wa rehma na msamaha. Kwa hiyo lazima kusameheana, kuvumiliana na kusamehe na kupuuza kabisa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ninyi hampendi Allah subhanahu wa ta'ala asiwasamehi makosa yenu? Waliyafu waliyasfahu, watu wasamehi na wapuuze na kudharau kabisa yote ambayo mliofanyiwa. Kwa hiyo kila mmoja wetu awe mwenye kupuuza na kuyasamehi na kusameheana na kuvumiliana katika yale ambayo tuliyokwazana kwa namna moja ama nyingine kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Lakini pia mwezi wa Ramadhani ni ashahrul ihsani was-sadaqa, ni mwezi wa ihsani na sadaka. Ramadhani shahrul judi wal atai, mwezi wa ukarimu, kutoa, wal ihsani na ihsani, wa zakati, kutoa zaka. Fakad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa alqudwatu wal uswatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ambaye ndo kiigizo chetu na njia ambaye tunayemfuata. Kana alikahu Jibrilu ajwada bil khairi min ar-rih mursala, alikuwa mkarimu zaidi anapokutana na Jibril kupupia mambo ya khairi kuliko upepo ambao uliotumwa kutawanya mawingu ya mvua. Wakana sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa kile anachoomba. Kwa katika mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza hata kufuturishana, akasema man fattara fihi swaiman, atakayemfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ujrihi min ghairi an yankusa min ujrihi shay'a, atakuwa na malipo kama yule aliyefunga bila kumpunguzia yule mfungaji malipo yake. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yuftir bihi saim, watu wanafikiri kumfuturisha mfungaji maana yake ni kumshibisha, hatuna cha kuwafuturisha wafungaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yuti Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa hadha thawabu, malipo haya, man fattara saima ala tamrati, atakayemfuturisha aliyemfunga kwa kumpa tende moja tu, tamratin, tende moja tu, au shurbi mai, au funda moja tu la maji, au madhaqata labani, au funda tu la maziwa na kadhalika. Yani ukimpa kitu, kumfuturisha mfungaji ni kumpa kitu cha kwanza, kifungua kinywa kile cha kufuturu. Ukimpa wewe tende ambayo ndio bora zaidi katika jambo la kitu cha kufuturia mwezi wa Ramadhani, basi ni tende. Ukampa wewe mfungaji akafuturu, basi unapata malipo kama vile alivyopata yule ambaye aliyefunga. Ukampa maji na kadhalika na mengine. Haya yote ni sehemu yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Tumeona tuyagusie hayo ili tuweze kukaribisha na kupokea mwezi wa Ramadhani kwa namna nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhakikishe na tufanye wale ambao tunaokuwa tunatekeleza yale ambayo yale tuliyosikia yalikuwa mazuri. Kwa hiyo mpaka hapo sina la ziada, kama kuna nyongeza yote na mchango wote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
Bwana niona.
kuna swali lolote?
Suleiman, kuna swali kwenye chati hapo, wanauliza asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni je, swala za sunna zile za kablia na baadia zinaweza kuswaliwa kwa jamaa, iwe ni msikitini au nyumbani with family?
Swala za sunna zinazoswaliwa jamaa ni chache sana, ni swala Swala ya Idi, swala za Idi, swala za kupatwa jua na mwezi na swala ya tarawehi tuna witri. Swala zingine zote za sunna haziswaliwi jamaa. Wallahu a'lam. Ama hatuna la ziada, basi nadhani tutosheke hapo. Wiki ijayo Alhamisi tunategemea aidha itakuwa mwezi mosi au itakuwa mwezi 30 kulingana na mwandamo kwa hapa kwetu. Kwa hiyo darasa yetu pia itakuwa inajikita katika mwezi wa Ramadhani. Tunaendelea kuongea na kina Sheikh Saidi, kina Sheikh Mabuga, namna gani arrangement yetu itakuwa katika mwezi wa Ramadhani ili kuweza kukumbushana tuweze kupata faida mbalimbali katika mwezi huu wa Ramadhani. Nadhani kwa leo tufikie hapo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.